Maisha na Afya wiki hii tunaangalia changamoto wanazopitia wagonjwa wa Down syndrome. Naitwa Mkamiti Kibayasi na hivi sasa unatazama Maisha na Afya. Ndani ya dakika hizi 15 ninaangazia Down syndrome, ambapo kiasi cha watoto 3,000 hadi 5,000 duniani huzaliwa na trisomy 21 au Down syndrome kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa. Down syndrome ni ugonjwa wa kijenetic unaosababishwa na kuwepo kwa nakala yote au sehemu ya tatu ya nakala ya chromosome 21. Hali hiyo basi kwa kawaida huhusishwa na ucheleweshwaji katika ukuaji wa mwili, ulemavu wa kiakili na hata muonekano tofauti wa uso. Ugonjwa huu unaweza kuwa mbaya sana au katika muonekano wa wastani kutoka kwa mgonjwa mmoja hadi mwingine. Maisha bora kwa watu wenye Down syndrome ni muhimu sana na yanaweza kuboreshwa basi kwa kutolewa elimu maalum pamoja na msaada wa kijamii. Hata hivyo, katika nchi zinazoendelea upatikanaji wa rasilimali ni changamoto kubwa sana. Na ili kuelewa vyema baadhi ya matatizo yanayowakabili watu wenye ugonjwa huu, Maisha na Afya inakupeleka hadi Maputo nchini Msumbiji, ambako tunakutana na Irene ambaye anaishi na Down syndrome. Ripoti hii imeandaliwa na mwandishi wa VOA Sejo Nhambi kutoka Msumbiji na inasimuliwa na BMJ Muriithi.
Hapa katika kitongoji cha Bagamoyo mjini Maputo tunampata Irene mwenye umri wa miaka 19 akiwa na ugonjwa wa Down syndrome. Kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani CDC, Down syndrome humpata mtoto aliyezaliwa na kromosomu za ziada. Badala ya kuwa na idadi ya kawaida ya 46, aliyezaliwa na Down syndrome anakuwa na nakala ya ziada ya chromosome 21 huku ikibadilisha ukuaji wa mwili na ubongo. Mama yake Irene anasema kwamba katika mwezi wa kwanza baada ya kuzaliwa aligundua binti yake alikuwa tofauti, na hivi ndivyo anavyoeleza.
Tulipokwenda kumwona daktari ili kujua binti yangu alikuwa na tatizo gani, alituambia kwamba Irene sio mtoto pekee mwenye ugonjwa huu. Alitushauri twende kwenye matibabu. Pia alisema kulikuwa na watoto wengine hapo, baadhi wapo katika hali mbaya. Alikuwa na matumaini kwamba Irene angeweza kutembea. Atataabika katika kuzungumza, lakini atatembea.
Akiwa na umri wa miaka 5 alianza kujifunza kutembea na alipofika miaka 7 alifanikiwa kuzungumza maneno machache.
Nilifurahi sana, hata wapwa zake walifurahi na walisema msikilize Irene. Alisema mama.
Irene hajawahi kuhudhuria shule na ni mara chache sana alijumuika na watu wengine. Alikuwa na madarasa ya matibabu huko hospitali, lakini aliacha kuhudhuria kwa sababu ya shida za kifedha.
Tungekwenda hospitali kuu ambako tulipewa vitu vya kuchezea na kupewa maelekezo kutembea kutoka upande mmoja hadi mwingine. Ndivyo hivyo tu. Nilishia kuchoka kwa sababu halikuwa jambo rahisi kila siku kupanda kwenye teksi. Sikuweza tena kufanya kazi, sikuwa na fedha za kulipia teksi. Pia unajua vile namna vijana wa siku hizi walivyo, wanapokuona upo na mlemavu hawakupi heshima. Hivyo unaishi kusubiri kwenye kituo cha teksi bila mafanikio.
Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba kila mwaka kiasi cha watoto 3,000 hadi 5,000 wanazaliwa na Down syndrome na wanakabiliwa na changamoto mbalimbali hasa katika nchi zinazoendelea.
Kuna changamoto nyingi na pia kuna maumivu katika moyo wangu. Irene ana umri wa miaka 19 na bado anahudumiwa kama mtoto mdogo. Wakati mwingine inatubidi kumbeba. Nina biashara yangu ndogo, lakini kila wakati inanibidi kurudi nyumbani kumwangalia Irene. Ni hali ngumu sana. Moyo wangu unaniuma ninapowaona watoto wengine wakikimbia huku na kule.
Familia pia inataabika na ubaguzi. Palmira anasema kwamba watu wengine wanasema binti huyu yupo katika hali hii kwa sababu ya uchawi.
Hivi karibuni alikutana na shirika linaloitwa Luana Semilla Sorrisos, ikimaanisha kurejesha tena tabasamu. Linawasaidia watu wenye mahitaji maalum ambao kwa njia moja au nyingine wanasaidia kurejesha tabasamu lake na wanajua mengi kuhusu haki za binti huyu.
Katika shirika hilo tulifundishwa jinsi ya kumhudumia mtoto mwenye mahitaji maalum, jinsi ya kuchukua hatua katika hali ya ubaguzi unaofanywa na majirani na katika usafiri. Tulijifunza kwamba mtoto ana haki ya kwenda shule, kushirikiana pamoja na kucheza na watoto wengine.
Shirika la Luana Semilla Sorrisos lilianzishwa mwaka 2017 katika jiji la Maputo na linafanya kazi ya kusambaza taarifa na kutoa mwamko mpya kuhusu magonjwa nadra na ya akili nchini humo, pamoja na kuwahamasisha wanawake ambao wana watoto wenye mahitaji maalum.
Antes da pandemia, não é?
Kabla ya janga la COVID, kina mama walikuwa wakija hapa na kuacha watoto wao kwa sababu baadhi yao wanafanya kazi. Wale ambao bado wapo kwenye ushirika wamekuwa wakifanya shughuli nyingine na mafunzo na aina nyingine za uwezeshaji ambao tunaitoa kupitia mafunzo, kimsingi taarifa, kwa sababu hawana taarifa za kutosha kuhusiana na mafunzo kwa watoto hawa, aina ya vyakula vya kuwapa, namna ya kutafuta taarifa kuhusu afya na elimu. Tunatoa aina kama hizi za taarifa na msaada.
Umoja wa Mataifa unasema kwamba mashirika haya ni muhimu kwa watu wenye Down syndrome ili kuwa na matumaini ya maisha bora. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Kampeni ya kuwachanja watoto dhidi ya polio ilizinduliwa huko Cabo Delgado nchini Msumbiji wiki hii ili kukabiliana na kuibuka kwa kesi za virusi vya polio katika nchi jirani ya Malawi na kesi mbili nchini Msumbiji. Mwandishi wa VOA Amancio Vilanculos anaripoti kutoka Pemba, mji mkuu wa Cabo Delgado huko Msumbiji, na Harrison Kamau anaisoma ripoti kamili.
Watoto 430,000 walio chini ya umri wa miaka 5 watapatiwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio katika wilaya ya Cabo Delgado, zikiwemo zile zinazohifadhi familia zilizokoseshwa makazi kutokana na mashambulizi ya kundi la kigaidi linalohusishwa na Islamic State. Kote nchini takriban watoto milioni 2.2 watapewa chanjo katika kampeni hii ambayo inaongozwa na serikali ya Msumbiji kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na shirika la afya duniani WHO ili kutoa msaada wa kiufundi na kifedha. Kampeni hii ilizinduliwa katika wilaya ya Chiure katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mashariki mwa Msumbiji. Aisha Taibi ni meneja wa matukio na mkuu wa ofisi ndogo ya WHO huko Pemba, na anasema waliamua kuzindua kampeni hiyo huko Cabo Delgado kwanza kwa sababu ya kukosekana kwa utulivu na idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani katika jimbo hilo.
Here in Cabo Delgado, even if this province is not bordering directly Malawi, we decided to be part of that due to the current situation that we have in Cabo Delgado, and also due to the fact that many people, as they are IDPs, as they move, as they are living in settlements where there are too many for those places, and the route.
Hapa Cabo Delgado, hata kama jimbo hili halipakani na Malawi moja kwa moja, tuliamua kuwa sehemu ya kampeni kutokana na hali tulionayo, na pia kutokana na ukweli kwamba watu wengi ni IDPs. Kadri wanavyohamia, wanaishi katika makazi ambayo wapo wengi sana kwenye eneo hili.
Kuna aina tatu za virusi vikali au vinavyotokea kiasili ambavyo ndio aina ya polio inayojulikana. Aina hizi mbili zimetokomezwa, yani WPV2 na WPV3, wakati aina ya WPV1 iliyogundulika nchini Malawi pekee imeendelea kusababisha ugonjwa nchini Pakistan na Afghanistan. Kwa kampeni hii, WHO inasema wanaangazia zaidi majipu ya WPV1. Isabel Pereira ni mtaalamu wa afya na lishe katika UNICEF na anasema harakati nyingi za watu huko Cabo Delgado zinafanya iwe muhimu kwa watoto kupatiwa chanjo.
This is part of the reason why.
Hii ni moja ya sababu kwa nini tunafanya kampeni, ni kwa sababu ya watu kutembea maeneo tofauti. Hii ni hatari kubwa kwa nchi.
Ili kuepuka chanjo kujirudia kwa watoto, tunawapatia alama ya wino usiofutika kwenye kidole cha mwisho cha mkono. Rosa Jacquem amempeleka mtoto wake wa mwezi mmoja akapatiwe chanjo.
Mtoto wangu wa kiume atakuwa akiwa na afya njema na mwenye furaha. Mimi wakati wote huwa nawapatia chanjo watoto wangu.
Virusi vya polio huambukiza sana na pia huathiri sana watoto chini ya miaka 5. Kirusi hushambulia mfumo wa neva na kinaweza kusababisha mwili kupooza ndani ya saa kadhaa.
Virusi hivi husambaa kutoka mtu mmoja hadi mwingine, hasa kwa njia ya kinyesi au mara chache sana kupitia maji machafu au chakula kilichoharibika. Ingawa hakuna tiba ya polio, ugonjwa huu unaweza kuzuilika kwa kupatiwa chanjo salama, rahisi na yenye ufanisi.
Na sasa tuelekee hadi Tunisia kwa Chaima Gador, mwanamke mlemavu ambaye anauchukulia ulemavu huo ni baraka kwake. Anawasaidia watoto wenye matatizo yanayofanana sana na yeye kwa kupitia sanaa. Ripoti hii inaelezwa zaidi na Aida Isa.
أنا تولدت بتشوه خلقي في صوابع إيدي.
Nilizaliwa na hitilafu za vidole na miguu. Tangu nilipokuwa mdogo nilifanyiwa uonevu na mambo mengine mabaya kutoka kwa watu wazima pamoja na vijana. Uonevu huu ulinisababisha huzuni kubwa moyoni mwangu.
غصة في الداخل في قلبي، لكن الباليه بالنسبة لصوابع الساقية كان
Lakini nilikasirika na hivyo niliamua kwamba njia pekee ni kujilazimisha kuwa na watu ili waweze kuniheshimu na kuwa na aina kama vile kulipiza kisasi kwa wakati huo huo kwa watu ambao walinidhihaki au hawakunipenda au waliofanya mambo mabaya kwangu, ili kuwaonyesha kwamba nimefanikiwa katika jambo gumu, kwa sababu muziki na kucheza dansi ni vigumu kufanikiwa.
1 1 2 tac plié tout droit. 5 2 plié 1 plié et 2 plié et 1 plié et 2 plié. كنت نحب نبطل على خاطر
Dansi ya ballet kwa kutumia vidole vyangu vya miguu ilikuwa vigumu sana kuliko kucheza kanuni kwa kutumia vidole vyangu, kwa sababu ilikuwa pamoja ya vitu ambavyo nilijitolea sana na nilifanyiwa upasuaji mara kadhaa kwenye miguu yangu. Lakini ni moja ya vitu ambavyo ninavipenda sana, ndio maana nilidhamiria kujifunza, na leo hii nimefurahi sana kuhitimu na wachezaji dansi wengi wa kiwango cha kimataifa.
أنا معناها تجربتي متاع شيماء مع شيماء اللي هي
Uzoefu wangu na Shaima ulikuwa pale alipomkubali Sara, kwa sababu sio watu wote wanaweza kumkubali mtoto mwenye mahitaji maalum. Lakini Shaima alimpa matumaini na kutumia sanaa ya mziki, dansi na uchoraji ulimwezesha Sara kujiamini zaidi. Na hivyo basi, sanaa imekuwa na jukumu chanya katika maisha yake.
عمل معناها عنده دور إيجابي كبير ياسر في حياة سارة.
حياتي خاطر
Kituo changu cha kitamaduni ni ndoto yangu kubwa tangu zamani na ilinipa ujasiri kwangu nilipofanikiwa kufungua. Ninawapokea watoto wenye mahitaji maalum na watoto wengine wote, na ninatamani kupitia kituo hiki kuwafundisha sana watoto wote, kwa sababu inawasaidia waweze kujiamini, kuwa na malengo na kujifunza maadili mengi ya kibinadamu.
أزين خدمة في الدنيا.
Ninakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii. Unaweza kufuatilia habari pamoja na ripoti zaidi zinazohusu afya kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza kibox cha Maisha na Afya. Ninakutakia afya njema popote pale unaponiangalia. Mimi hapa naitwa Mkamiti Kibayasi.